Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, kila mmoja, kila Muislamu, kila mu'min anatakiwa ampende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika maisha yako ikiwa humpendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa umepata hasara na hata mambo yako mengi yatakuwa unayafanya bila ya kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu katika mapenzi ya kumpenda Mtume, katika mapenzi ya kumwenzi Mtume, katika mapenzi ya kumkumbuka mara kwa mara Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni moja miongoni mwa sababu wewe mwanadamu kufanikiwa katika maisha yako. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, ameangamia mtu ambaye mimi nitakapotajwa mbele yake kisha asinisalie. Kwa kumswalia Mtume ni miongoni mwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi na kuonesha mapenzi haya kwa Mtume kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafunguka kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yanapatikana katika mapenzi na katika nyoyo za kumwenzi na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba radhiyallahu ta'ala anhu walikuwa wakimpenda sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikapelekea Mtume akawa anapigwa mawe katika mji wa Taif, lakini masahaba wanakwenda wanapigwa wao mawe, wanamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam asipigwe mawe. Haya ni mapenzi mangapi? Ni mapenzi gani ya kumpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mpaka katika wanawachuoni waliokuja baada ya Mtume kufariki, Imam Ahmad ibn Hanbal, wakati Mtume amefariki dunia, anasimulia katika sira, anasema kwamba Mtume alimwambia kinyozi wake sahaba, asema ihliq laqad makkanaka Rasulullahi ra'siki, nyoa kichwa changu, Bwana Mtume amekupa kichwa chake kwa ajili ya kumnyoa. Sahaba akamnyoa Mtume nywele zake upande wa kulia, kisha akamnyoa upande wa kushoto, kisha Mtume akanyolewa katikati. Zile nywele ambazo Mtume kanyolewa, Mtume akazichukua nywele zile akazigawa kwa masahaba. Kagawa masahaba Abu Bakr Siddiq, kamgawa Umar ibn Khattab, akamgawa sahaba Abu Talha, mpaka sahaba yule aliyefariki Uturuki Abi Ayyub al-Ansari, nywele za Mtume alikuwa nazo. Mtume baada ya kunyolewa tu nywele zile Mtume akazigawa kwa masahaba. Nywele hizi mpaka zikamkuta Imam Ahmad ibn Hanbal katika utawala wake, katika uimamu wake. Ahmad ibn Hanbal nywele za Mtume akawa nazo kwenye kikoi. Imam Ahmad ibn Hanbal alipofungwa jela, nywele za Mtume alikuwa nazo kwenye kikoi chake. Sira inasema kwamba alikuwa anapigwa bakora kule jela. Imam Ahmad ibn Hanbal anazikinga nywele za Mtume zisipigwe, bora apigwe yeye, lakini nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zisipigwe. Imam Ahmad ibn Hanbal kwa kuheshimu na kuzitukuza sifa na nywele alizokuwa anazo yeye, nywele za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad ibn Hanbal wakati anapigwa kule jela, akawa anazikinga zile nywele zisipigwe, bora apigwe yeye. Siku anakaribia kufariki, akatoa wasia kwa wale waliomkamata kule jela, akaambia hizi nywele za Mtume ni tatu. Siku nikifariki mimi, hizi nywele tatu, moja niwekeni kwenye jicho la kulia, moja niwekeni kwenye jicho la kushoto, nywele moja niwekeni mdomoni mwangu ndani ya sanda mkanizike nazo. Katoa wasia huo Ahmad ibn Hanbal kwamba anapofariki nywele moja aikiwe kwenye jicho la kulia, moja kwenye jicho la kushoto, nywele moja aikiwe mdomoni ndani ya sanda yake, alafu azikwe nazo. Huu ndio wasia wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Baada ya hapo alipofariki dunia Imam Ahmad ibn Hanbal, Watu wakatekeleza wasia ambao wakautoa, wakachukua nywele zote tatu, moja wakamwekea kwenye jicho la kulia, jingine kwenye jicho la kushoto, nywele moja wakamwekea nayo mdomoni. Ahmad ibn Hanbal akazikwa nazo ndani ya sanda. Alipoulizwa kwa nini unafanya hivyo Ahmad ibn Hanbal, ukifa umehusia watu wakuweke nywele hizo, kwa nini? Kuna hekima gani hapa? Imam Ahmad ibn Hanbal akasema, kwa sababu nywele ambazo nimewekewa katika macho yangu, manake mimi katika ulimwengu hakuna kitu ninachokiona bora kuliko Qur'an al-Karim. Hakuna kitu bora ninachokiona kuliko Qur'an al-Karim. Na pia hakuna kitu ninachokiona bora katika maisha yangu isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nikahusia niwekewe nywele katika macho yangu, kwamba hakuna kitu kilichokuwa bora hapa duniani isipokuwa Qur'an na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alipoulizwa, na zile nywele ambazo umehusia uwekewe katika mdomo wako, je, kuna hekima gani? Ahmad ibn Hanbal akajibu, nywele zile maana yake kwamba katika ulimwengu mzima hakuna maneno matamu, hakuna ladha iliyokuwa tamu kuliko maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'an al-Karim. Na mimi nimependa hivyo kwa sababu naipenda sana Qur'ani. Ndio maana nikahusia nywele moja niwekewe katika mdomo wangu, maana yake kwamba hakuna maneno matamu niliyoyaonja katika ulimwengu, katika maisha yangu isipokuwa maneno ya Qur'an al-Karim kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi ndio maana nikahusia nizikwe nazo nywele za Mtume. Huo ndio wasia wa Imam Ahmad ibn Hanbal kuwahusia watu wake. Na mimi nakuhusieni nyinyi ili mpate faida katika channel yetu ya YouTube hii. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, ila tu usisahau kusubscribe hapo chini ili upate mambo mengi yanayokuja mbele hapo. Bonyeza subscribe chini hapo maandishi mekundu ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Tukutane katika part inayokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila.